Majina yangu ni Anton Kaindi Sharif, naibu wa chifu mkuu katika kata ndogo ya Mambrui katika kata ya Magarini, katika eneo bunge zima la Magarini sub county. Mama huyu ambaye sisi tulikuwa tunamuita Masai kwa sababu jinsi alivyoingia katika sehemu hii ya Mambrui alikuja kama Masai
Kiunge.
Kiungeni. Na nyumbani natoka wapi?
Tokea mbali.
Eh?
Mwera Genange.
Mwera Genange. Hiyo iko wapi? Arusha.
Nahama nyumbani.
Eh. Kwa nini nahama nyumbani?
Anahama tu mzee nakuwa nahama.
Akiwa tukimtambua kama ana akili ambazo ni tairani, ambayo kama mwenda wazimu. Miaka 6 iliyopita ambapo alipofika hapa katika eneo la Mambrui Junction, ambao hapo ndio ilikuwa makazi yake, hakika aliweza kuletwa kwa ofisi yangu mwanzo, na kwa sababu tulimtambua kama yeye ni mwenda wazimu, mimi nikaashiria tu kwa wanakijiji kwamba huyu hatuwezi kumsaidia na jambo lolote, lakini kile tu ambacho kinahitajika ni tukaweze kumlinda katika kila mahali atakapokuwa. Akihitaji chakula yoyote ambaye atakuwa yuko nacho akaweze kumsaidia. Hapo mwanzo hatukuwa tukijua kwamba yeye ni mraibu wa ugoro, lakini kadri vile ambavyo alikuwa akiishi kaanza kuomba tumbaku, tumbaku, tumbaku.
Nuru Abdalla Musa. Biashara yangu kwa hivi sasa nauza juisi na achari, lakini hapo mwanzo nilikuwa niko na kibanda cha chakula.
Kuna mama fulani anajulikana kama Mama Masai. Wewe unamjua kama mama nani?
Mimi namjua kama Mama Ugoro kwa sababu ilikuwa yupenda sana ugoro, yani tumbaku ama ugoro. Sasa hii nina mwezi mmoja kama na nusu sijawahi kumuona.
Na sababu ya kutomuona ilikuwa ni
Sababu ya kutomuona ilikuwa ni mgonjwa yuugua hapa kwangu kama wiki 3 hivi, baada ya kuwa hajapelekwa bado hospitali. Sasa baada kama siku 2 hivi akawa chakula hataki kula chakula, tukimpea chakula yuakataa, yuanywa maji peke yake. Baada hapo akazidiwa, nikaita majirani waje wamuone. Na majirani walipokuja kumuona wakasema tumuoshe, tumkate nywele, tumsafishe kila kitu. Na hapo kuna mvulana mwingine ama mwanamume mwingine anaitwa Babake Lemik ama Mambo. Wakaenda kaitisha daktari, akatupatia magloves, tukaja tukamsafisha. Tulipomaliza kumsafisha tukamtoa nguo zote, tukambadilisha nguo nyingine safi na kupeleka hospitalini. Mimi namjua kama mwenda wazimu huyo mama. Nilipokuwa niko kibandani, niliamka alfajiri kuelekea kibandani kama saa 11:30. Na hicho kibanda changu cha chakula ilikuwa mwanzo hakina mlango. Tulipofika hapo kibandani sasa nataka kuanza kutayarisha chakula, ndo nikamwona huyo mama amenijia, nikashtuka sana. Akaniambia, mama nisaidie, nisaidie. Nikusaidie na nini? Nisaidie na chakula. Nikapika chakula na kumpatia. Baada ya hapo kumpatia chakula, mama alishukuru sana. Akakaa, alafu akaondoka, akaenda akatembea tembea hivi, alafu jioni akarudi tena. Mama nisaidie na chakula, nikampatia chakula. Basi ikawa ni mazoea yake. Yuaje asubuhi anakula, mchana si sana, huenda kwa majirani wengine, lakini usiku lazima aje hapa ale chakula alafu alale.
Na kila mmoja ambaye alikuwa hapa kwa akiombwa anampatia. Na hata mahali ya kulala ye hakuwa akitaka mahali ingine ya kulala, lakini karibu na ofisi hii ambayo tuko katika baraza. Kuna pale jirani kwa Mheshimiwa Kasenayeri ambao pia kulikuwa kuna mti anapenda kulala. Kuna mahali ingine pale junction ya duka pale nje pia napo alikuwa anapenda kulala. Hivyo basi mwanzo alikuwa akiogopwa, lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda akaanza kuwa rafiki wa kila mmoja. Kila mahali atakapokwenda anapata usaidizi. Kila mahali ambapo anaenda anapata usaidizi.
hiyo ya kwako hiyo unavaa.
Naenda wapi? Kabila gani wewe?
Hii Masai.
We kabila gani?
Kwa hivyo kwa muda huo wa miaka 6 amekuwa ni raia wetu mwema, kwa Sababu alikuwa hapigwi, hasumbuliwi, kila anachotaka anahitaji, na akiona kwamba amekosa kila mahali, mahali yake ni katika ofisi yangu. Anakuja, mimi nikimfahamu kwamba akifika hapa naomba shilingi 5 ya tumbako, nampatia shilingi 10, shilingi 20, anaenda kununua tumbako. Au akiniona kuna mahali ya samaki, basi atanifuata tu, ananiuliza samaki, samaki, samaki. Na mimi kwa sababu kwamba nilikuwa nanunua mboga pale, nampatia na yeye samaki mmoja, anatafuna. Shida yake ni ukimpatia samaki mdogo, alikuwa anakasirika. Hiyo ndio ilikuwa shida yake. Lakini vile ukinunua samaki wakubwa, na yeye tafadhali, afadhali umwangalie na yeye samaki mkubwa.
Kukudurgini, kukudurgini.
Kwa moyo, kwa sababu ni mama, tulijua kwamba yeye ni lazima pale ambapo alikuwa ametoka, alikuwa ameacha familia. Tukajua kwamba yeye ni mama wa jamii na yuko na watu. Hivyo basi tumeishi na yeye kwa miaka hiyo yote akiwa rafiki kama vile ambavyo nimesema ya jamii hii ya Mambrui kwa ujumla.